Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Bado tupo wilayani Mbarali tukiwa tumeweka kambi katika kijiji cha Sonyanga kilichopo kata ya Mahongole mkoani Mbeya, ambako tumetembelea uwekezaji mkubwa wenye tija kwa jamii unaofanywa na kampuni ya Rahabu Logistics Limited. Awali tumejionea namna kampuni hii ilivyowekeza kwenye mradi wa mashine ya kukoboa mpunga ambao utakidhi viwango vya kimataifa kutokana na mashine mpya za kisasa zilizojengwa maeneo haya. Leo hii tupo kwenye ranchi ya Rahabu Livestock Farm. Ranchi hii ina mwaka mmoja tu tangu ianzishwe, ambako kuna shamba kubwa la ng'ombe wa nyama. Kwa kuanzia, kampuni hii imewekeza takriban ng'ombe 90. Msimamizi mkuu wa mashamba kwenye mradi wa Rahabu Livestock Farm katika kijiji cha Nsonyanga wilayani Mbarali mkoani Mbeya anaeleza.
Kwa majina naitwa Edgar Monsasu, ni msimamizi katika huu mradi wa shamba la mifugo la Rahabu, yani Rahabu Livestock Farm lililopo hapa katika kijiji cha Nsonyanga, kata ya Mahongole, wilaya ya Mbarali. Mradi wetu huu umeanza mwaka mmoja uliopita, kwa maana kwamba ya utengenezaji wa miundombinu ya maji, majengo pamoja na fence. Huu ni mradi wa ufugaji wa ng'ombe kama nilivyosema, na kwa awali tumeanza na ufugaji wa ng'ombe wa nyama, na tulianza na idadi ya ng'ombe wapatao 90 tukiwa na madume 6 lakini jike 84. Kwa hiyo toka tulipoanza huu ufugaji wa ng'ombe mpaka sasa wamezaliwa ndama wapatao 20. Kwa hiyo mpaka sasa tuna ng'ombe wanaokaribia kufika 110. Kwa hiyo na kwenye mradi wetu hapa kuna eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuzalisha majani, kwa maana kwamba ya chakula cha mifugo, ambako tumepanda kama mtakavyoona, kuna eneo la magugu, lakini pia kuna majani yale ya kawaida ambayo tuliyapanda mwaka jana mwezi wa 12. Sasa hizi tayari tumeshayavuna kwa ajili ya kuhifadhi kwenye jengo letu lile pale godown la kuhifadhia majani.
Rahabu Livestock Farm, kama zilivyo kampuni nyingine zilizojiwekea utaratibu na mpango mkakati endelevu, ina mpango wa muda mfupi na muda mrefu. Mpango wa muda mrefu ni kuwa na ufugaji wa mchanganyiko wa ng'ombe wa nyama na ng'ombe wa maziwa.
Pia kama nilivyoeleza kwamba ni tumeanza na ng'ombe wa nyama, lakini pia tuna madume ya kisasa ambayo tumetegemea kufanya cross breeding, kwa maana kwamba kwa baadaye tuweze kuwa na ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo mradi wetu tutaudabo kutoka kwenye ng'ombe wa nyama, lakini baadaye tutakuwa tuna ng'ombe wa maziwa. Na kama mtavyoona accommodation, ukubwa wa jengo tulijenga banda la ng'ombe hili lina uwezo wa kuhifadhi zaidi ya ng'ombe 600. Kwa kwanza tulianza nao ng'ombe 90 mpaka 100, lakini ukubwa wa jengo unaweza ku accommodate hao ng'ombe 600 mpaka 1000. Na daily routine ya ng'ombe hawa, kwa sababu ni ng'ombe wa kienyeji, ng'ombe wa nyama, asubuhi saa 2 mpaka saa 3 tunawafungulia, tunatoka wanaenda kwenye malisho nje, lakini saa 10, saa 11 wanarejea hapa zizini, wanapata pumba, lakini pia na majani ambayo tumeyahifadhi hayo tunawapa kwenye maeneo yao ya malisho hapa ndani ya banda, kwa sababu kipindi kama hiki cha kiangazi ng'ombe hawapati malisho ya kutosha huko nje kutokana na majani yamekauka. Kwa hiyo ndio maana tulianzisha na kupanda haya majani ili wanapokuwa wamerudi hapa zizini waweze kupata majani kwa ajili ya kupata afya nzuri.
Kama ilivyo ada, uanzishwaji wa mradi huu mkubwa wa Rahabu Livestock Farm katika kijiji hiki cha Nsonyanga umechangia kuongeza ajira kwa wakazi wa maeneo haya, kama anavyoeleza msimamizi mkuu wa mradi huu Edgar Mwansasu.
Kwa uanzishwaji wa ufugaji wa hawa ng'ombe wa nyama, tunategemea kupata tija kubwa sana. Kwa mfano, uzalishaji wa nyama ambao tutakuwa tunazalisha hapa, tutaweza kuuza maeneo mbalimbali hiyo nyama ambayo tutakuwa tunaizalisha hapa kwenye mahoteli, kwenye mashule na wateja wengine mbalimbali. Lakini pia uanzishaji wa huu mradi umeleta tija kubwa sana. Kwa mfano, watu wanaozunguka maeneo ya hapa kijijini na maeneo ya vijiji jirani wamepata ajira. Kwa mfano, watu wanaoshughulikia hii mifugo, kuna walinzi, kuna watu ambao wanatusaidia kwenye shughuli za majani. Kwa hiyo kiujumla mradi umekuwa na manufaa makubwa, umeleta ajira, kuna vijana wamepata ajira za kutosha, kwa hiyo wanajipatia kipato cha siku hadi siku kutokana na huu mradi wa shamba la mifugo la Rahabu.
Na hawa ni sehemu tu ya baadhi ya wanufaika wa kuwepo kwa mradi huu kijijini hapa.
Kwa jina naitwa Benjamin Henry Mwasabwite, niko kwenye huu mradi wa ufugaji wa ng'ombe. Pia mimi ni bwana shamba ambaye nashughulikia bustani ya mboga mboga. Hiyo mboga na tunaandaa bustani kwa ajili ya kulisha eneo hili la kiwanda cha ufugaji wa ng'ombe. Pia na wafanyakazi ambao wapo, ndio mimi ndio msimamizi mkuu wa hilo eneo. Kwa hiyo tumenufaika kupata ajira, tunajipatia kipato ambacho kinakidhi. Kwa kweli kimetusaidia sana. Kwa hiyo tunamshukuru hata huyu mwekezaji wetu kwa kutuwezesha katika shughuli hizi. Kwa hiyo tumenufaika sana. Pia matarajio yetu ni kwamba tuweze huu mradi uwe mradi endelevu ili tuweze kufaidika zaidi na zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Ezekia Sanga Robert. Mimi ni askari mgambo ambaye ni mkazi wa kijiji cha Nsonyanga. Vile vile pia nimeshafikia sehemu kuajiriwa kazi kwa askari kwenye kiwanda cha Rahabu. Mpaka hapo sasa hivi nimesimama na kulinda vyema mali zake alizonazo na kuendelea. Ikiwa ni kweli kabisa kiwanda hiki kimesaidia watu wengi ikiwemo mimi pamoja na watu wengine waliopo pembeni kwenye pembejeo zake.
Naitwa Juma Masanja, mimi ndio mtunzaji wa ng'ombe za Rahabu. Natoa saa 3, narudisha saa 10. Ng'ombe zipo ambazo zinatoka zipo 87, jumla zipo 110. Nikitoa ng'ombe zingine zinagawanyika, zinaenda huku na huku, zinaenda kuchungia sehemu fulani na zingine zinarudi. Kitokea ng'ombe inazaa na naivutia mtoto. Namvuta mtoto, namtoa, nampuliza nani kwenye masikio na kwenye pua. Nampuliza kwa mdomo upepo, yani apate fahamu.
Jina naitwa Nyosisha Kibona. Mimi ndo msimamizi wa hizi ng'ombe za Rahabu. Hizi ng'ombe tunatoa hapa tunafungulia saa 3 asubuhi. Naenda machungoni huko zikishapelekwa machungoni zinakula mpaka kwenye saa 7 hivi au saa 7. Saa 7 hiyo tunaenda kuzipeleka kwenye manani, kwenye maji zinakunywa, zinarudi tena machungoni. Saa 10:30 tunazirudisha tena bandani huko. Ng'ombe akitokea amezaa inategemea na ng'ombe atakapozaa. Kama ng'ombe kutakuwa na shida, kunatakiwa labda tumuite dokta aje amshughulikie. Kama amezaa kawaida tu, ng'ombe akishazaa vizuri tu haina tatizo, akishazaa yule mtoto akishakuwa tayari amepata nguvu, amenyonya, anatembea kama kawaida na ng'ombe. Aidha kama bado tunambeba.
Mtazamaji, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba bado tumeweka kambi katika kijiji hiki cha Nsonyanga kilichopo kata ya Mahongole wilayani Mbarali mkoani Mbeya, tukikuchambulia uwekezaji huu mkubwa unaonufaisha jamii ya wakazi wa maeneo haya unaofanywa na kampuni ya Rahabu Logistics Limited. Hii ni kampuni tanzu ambayo ndani yake kuna magari ya usafirishaji wa abiria Kutokea Kyela hadi Sumbawanga kila siku, ikiwa ni pamoja na magari ya mizigo yanayosafirisha bidhaa mbalimbali kote nchini, sanjari na mashine kubwa za kuchimba mitaro na barabara kwa shughuli za ukandarasi. Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetu Online TV, mpiga picha mkuu Joseph Mwesango, msimamizi wa matangazo Ezekiel Kamanga, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda. Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.